Ni kandarasi ya miaka 2 ambayo itamfanya aliyewahi kuwa mshambuliaji wa klabu ya Barcelona na kuipa mafanikio makubwa sana Lionel Messi kuivalia jezi namba 30 na kuitumikia klabu ya PSG inayoshiriki Ligue 1 huko Ufaransa. Haya ni maisha mapya ya mshambuliaji huyu ambaye sasa ataingia uwanjani kukabiliana na timu pinzani akisaidizana mastaa wengine kama Sergio Ramos, beki aliyekuwa adui yake mkubwa kwenye El Clasico huko Hispania, pia Neymar Jr aliyewahi kuwa mchezaji mwenzake Barcelona na Mbappe kama baadhi ya wachezaji wachache tishio kwa klabu hii ya PSG. Kwa sasa kuna videos mbalimbali ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mashabiki wa klabu hii wakiwa wamejazana kwenye maduka ya jezi kununua jezi ya Messi huko Ufaransa, na haijaishia hapo. Kabla ya Lionel Messi kutangazwa kama mshambuliaji mpya PSG, ukurasa wa Instagram wa klabu hiyo ulikuwa na wafuasi milioni 19.8 pekee, na mara baada ya kutangazwa kuwa ni mchezaji wa klabu hiyo, wafuasi kwenye peji hiyo wameongezeka na sasa wamefikia milioni 43.5. Ni takriban wafuasi milioni 23 wameongezeka katika peji hiyo ya PSG, na wanasema hii ni the GOAT effects, kwamba kuna watu ambao walikuwa Barcelona kwa ajili ya Messi na sasa wamehama naye, na kuna ambao wameifuata peji hiyo tu kwa ukubwa wa mshambuliaji huyo, na sasa inadaiwa kwamba Ligue 1 inaenda kuwa ligi yenye mvuto zaidi kama ambavyo Ronaldo amefanya Serie A na Juventus. Kama ulikuwa ufahamu tu, Ronaldinho kabla ya kuchezea klabu ya Barcelona enzi zake alikuwa akitumikia klabu hii ya PSG, na mara baada ya taarifa kuthibitishwa kuwa Messi ambaye alicheza naye walipokuwa Barcelona kabla ya kumpisha kipindi akiwa kinda, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika haya: nimefurahi sana kuona timu hizi mbili ambazo niliwahi kuzitumikia, rafiki yangu Lionel Messi anachezea pia PSG. Ni furaha kubwa sana na sasa wamekutana na rafiki yangu Ramos, naamini ubingwa unanukia. Hapa kumtaja Ramos kama rafiki yake, nadhani kama wewe unafuatilia mpira enzi zile za kina Ronaldinho, najua umeelewa kamaanisha nini, au msaidie kumpa maelekezo yule ambaye afahamu hili. Luis Suarez pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa amefurahishwa sana na hatua hii ya Messi na kwake ni zaidi ya rafiki, kwani alimfanya kuwa mfungaji bora baada ya kucheza naye pamoja na kumfanya kuwa na magoli mengi zaidi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.